Anayefuata sasa ni mshiriki namba 004. Huyu si mwingine ni dadangu kutokea pale Mabokweni, anaitwa Halfuu Abdallah, atakayekuja kutuimbia wimbo uitwao Umewashuka. Kwa heshima na taadhima, Halfuu kwenye steji, tafadhali, popote ulipo usikiapo sauti hii.
Tafadhali. Ala. Shoga yangu humu kuzuri leo namna hii. Huyo ndiye mshiriki nambari 2 ambaye namba yake ya ushiriki ni 004. Anaitwa Bibi Khalfuu kutokea pale Mabokweni, lakini ndio fainali. Nichukue fursa hii tena kwa mara nyingine tena kumkaribisha jaji mwenyeji wa shindano hili au fainali hii, kakaangu Fololo, kwa heshima na taadhima, ni zamu yako kunena mawili matatu, karibu.
Asante Halfuu, mambo
Poa.
ya mimi siseme mengi, umefanya vizuri kwa kweli, ulivyoanza na ulivyomaliza, umeanza vizuri, umemaliza vizuri, sauti inatoka.
Asante. Asante.
Nilikuwa najaribu kuangalia nguo kubwa, lakini vitu vinacheza safi eh.
Asante.
Kwa kweli kama alivyosema hapa mama mwanzo, kwa vile leo ni fainali, basi tuendelee kuangalia, lakini kwangu mimi safi sana.
Asante sana.
Kwake ni bulbul safi sana, gauni kubwa lakini vitu vinacheza. Mambo maresh. Anayefuata sasa ni jaji mwalikwa, geni rasmi wa shindano hili namba 2, jaji mwalikwa kakaangu Thabiti Abduli, kwa heshima na taadhima, karibu tusikie kwako mawili matatu kuhusu mshiriki huyu.
Afu mambo
Poa.
lemba hilo mimi ndo nilolielewa hilo.
Asante.
Kuna kitu nimekiona kwa mwimbaji wa kwanza na huyu wa pili pia, nataka niangalie na hao wengine kama kikiendelea mpaka mwisho ndo nitaongea, lakini kwa sasa nikiache, huenda atakayefuata anaweza yeye asifanye hivi, lakini vinginevyo tusubiri mwisho. Umejitahidi sana.
Asante.
Ni dadangu binamu jamani, naozesha huyu. Mashemeji naruhusiwa. Anayefuata sasa ni jaji mwalikwa, tunaweza tukamwita chief jaji kwa mujibu wa shindano. Huyu ni mama yetu Bibi Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho kutokea katika jiji la Maji Chumvi pale Dar es Salaam. Kwa heshima na taadhima, mama, chukua fursa hii kutoka kwangu wanao, karibu kwa mara nyingine tena.
Khalfuu, eh? Jina lako gumu sana. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Mimi nasema kwa sababu ni finally, sitaki kusema lolote, sitaki kusema sana. Nikianza kuwadadavua itakuwa sikuwatendea haki, wanaokuja watakuwa wameshajirekebisha, alafu watakuja kushika nafasi.
Asante.
Nataka kila mtu alivyojitayarisha aje tumuone, alafu baadaye ndio tutasema.
Asante.
Sitaki kusema zaidi, lakini umejitahidi, omba Mungu, manake kwenye mashindano kuna kukosa na kupata. Sawa.
Mie dadangu nakuombea donge nono liende kwetu tukale honeymoon. Tukale honeymoon vyeru,